Karibu Tuzo Online.
Yes, ni fainali ngumu, ni fainali tamu kwelikweli. Simba dhidi ya Azam katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mechi inamalizika dakika 90, Simba 1 Azam 0. Simba ikitawazwa kuwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Goli pekee la Simba likifungwa kwa mkwaju wa penalti kupitia mshambuliaji wake Meddie Kagere kipindi cha pili baada ya kutokea kwa faulo ambayo alichezewa Pape Ousmane Sakho. Sasa hili tukio la penalti ya Pape Ousmane Sakho limeleta mjadala mzito kwelikweli, wengine wakisema kweli ilitakiwa kuwa penalti, wengine wakisema sio penalti, kila mtu akiwa na majibu yake. Sasa hapa tumeamua tukuletee uchambuzi na sheria zinasemaje kutoka kwa mtaalamu ama refari ambaye anajua vema sheria 17. Hili tukio ilipaswa kuwaje kwa maamuzi ya kisheria. Na hii imetoka kwa Farhan Jeyara ambaye yeye anasema nimeona clip ya maamuzi ya penalti na kadi nyekundu na kadi ya njano kwa Kigonya, kipa wa Azam, baada ya kumchezea Pape Ousmane Sakho wa Simba. Sina uelewa sana na sheria 17 za soka. Nikamuuliza mwamuzi mmoja kutoka Afrika Kusini, akaniomba kwanza clip yenyewe ya tukio ili anipe ufafanuzi wa kisheria. Baada ya kuona clip tu akanambia hii ilipaswa kuwa kadi nyekundu na penalty wala sio njano. Nikamuuliza kwa nini, akanambia kwa mujibu wa sheria namba 12 kuhusu faulo, serious foul play, kama ni kipa angemchezea faulo ya kumzuia Pape Ousmane Sakho asifunge, basi hiyo ingekuwa kadi ya njano na penalty, lakini haikuwa faulo ya kumzuia kufunga, hivyo ni violent, anahatarisha afya ya mwenzake, ni redi na penalty. Hivyo maamuzi ya penalty ni sahihi mno, ila ilipaswa kusindikizwa na kadi nyekundu. Nikamuuliza FIFA wamefuta double punishment, yaani penalty na nyekundu? Akanambia sio kwa faulo kama ile ya kuhatarisha afya ya mwenzake. Amenambia kuna reckless foul na violent foul, violent play. Mtaalamu anasema ni penalty sahihi na kadi nyekundu ingekuwa proper zaidi kwa kile ambacho amekifanya Mathias Kigonya, golikipa wa Azam FC. Huo ni ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea la kuipa penalty club ya Simba. Kama ulikuwa uelewi, basi ndivyo hivyo sheria inavyosema. Andika maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.